Kifupi ni siku yake ya mwisho, tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Waswahili nasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, na GODZILLA ameacha mtoto mdogo wa kiume. Je, yeah, akija kuwa na kipaji cha mziki, kuna chochote ambacho wasanii mnaweza kumfanyia?
Kama atataka mziki, kama atataka kufanya mziki, unajua industry yetu ina mambo mengi, unajua mimi siwezi nikaongelea hiyo kitu kwa sababu sijui bado yeye plan ya mtoto iko vipi, kama atataka naye kuwa mwanamuziki, umeona. Nafikiri pia familia wapo wanajua pia labda mtoto ndo anapenda kuwa kwenye mazingira gani ya muziki au mazingira nyingine, lakini ndo hivyo tu. Sisi kama wasanii tuwe tuna upendo, yani sio wasanii, sisi binadamu kwa kifupi, binadamu tu tupendane, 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 tusichukiane, tupendane tukiwa bado hai. Tusubiri kama mtu akifariki ndo unaanza kumuona kama alikuwa mtu muhimu katika jamii. Kwa hiyo tupendane tu, tupendane, tupendane. Swala la GODZILLA imetuumiza kila mtu pia. Sio GODZILLA, kila mtu anavyotangulia mbele za haki zinaumiza. Tunaumizwa. Kuna watu wengi wametangulia mbele za haki, mnajua. Yeah, ndio hivyo.
Bella, wewe ni moja kati ya watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii vizuri katika kazi zako za muziki, ila kuna watu sasa hivi kipindi kama hicho wataitumia mitandao ya kijamii vibaya, hasa kwenye kifo cha GODZILLA ili kupata umaarufu kwamba alikuwa karibu. Kuona kipi cha kuambia?
No, siwezi kuwashauri. Siwezi kuwashauri, lakini mimi nilifanya interview moja. Unajua mara nyingi huwa mimi tunafanya interview, unaweza kasema kitu kizuri ukaeleweka vibaya. Umeona? Unaweza kaongea point nzuri, lakini unajua huwezi kukubalika kwa kila mtu. Unaweza kaongea kitu kizuri, watu wengine wakakuelewa vibaya. Ndio maana huwa mingi nakwepa interview, labda naweza kaongea kitu nikakwaza watu wengine. Sipendi sana kuongea kwenye interview kwa sababu unaweza kuongea kitu cha maana watu wengine wakaona kama umeongea vibaya. Unajua kila mtu anajudge anavyoona yeye. Ndio mimi niliongea interview moja juzi hapa kwamba nilivyokuwa Arusha, kamera zilinifuata kuuliza mimi vipi GODZILLA amefariki, lakini tumeona kwenye page yako hujapost. Nikawaambia kwamba mimi huwa sipendi sana kupost siku ya matatizo, kwa sababu siku zake za furaha sijawahi kumpost, labda ni muishi birthday, umeona, au ashaye kutoa kazi zake, labda sijawahi kupost. Kwa nini kwenye furaha sikumpost, leo kwenye matatizo ndio nimpost? Kwangu mimi niliona ni sisi, nikatengeneza mazingira kwamba sisi binadamu tujifunze, tuondoe chuki katika jamii, tupendane. Tupendane kwa muda ambao ya kawaida, kuna mazingira ya kawaida kwamba kuna furaha kwanza, tupendane. Usipende mtu kwenye, usionyeshe watu kama umemjali kwa siku ya matatizo. Labda mtu alikuwa anaumwa kutoa mchango, amefariki, unanunua jeneza, unajua zile. Mtu alikuwa anateseka hospital, ukufanya chochote, alikuwa na matatizo, hujawahi kumchangia chochote au hujawahi kumpa moral. Sio kwa GODZILLA, nasema kwa binadamu wote yani. Mtu ambao labda na matatizo hujawahi kumsaidia, lakini siku amefariki kwanza kusema da jamaa alikuwa mshikaji wangu nini na nini, ukanunua nani, ukaleta ukanunua vitu nini, labda siku ya mazishi. Kwa hiyo nilikuwa naonyesha jamii kwamba tupendane kwa muda ambao tuko hai bado. Tusipende kuonyesha upendo siku ambao mtu anafariki, uanza kumjali. Ndio maana huwa mimi nilisema mimi sipendi kupost, labda mtu amefariki ndio namkuja kumpost. Yeah, ndio hivyo yani. Lakini watu kama wanatumiaga nafasi ya msiba kupata attention, misiba sio huu msiba. Kila mtu ana lifestyle yake, unajua. Huwezi kucontrol akili ya kila mtu. Kila mtu ana akili yake. Ndio maana tunaweza pia kuongea hivi, tumeongea kawaida, point kawaida, lakini ikienda pia kwa media, nyie pia waandishi wa habari mnapenda kutengeneza title mbaya. Na washauri mupitishe pia hiyo, tunapitisha. Sio mnakatakata. Waandishi habari mujitahidi kurekebisha title zenu. Unaweza kumuhoji msanii vizuri, unaenda kule unaandika Bella kakataa sio nini, Bella kasema sio nini. Mtu akiingia ndani anaona vitu, story inakuwa tofauti. Hiyo kwenye magazeti wanafanya hivyo. Hiyo kwenye nani sasa hivi YouTube, na sio mnatafutaka subscribe, sio mnatafutaka attention mpate views nyingi. Lakini ni kazi yenu watu wengine, lakini sometimes lazima tushauriane, au sio? Nyie mnapenda sisi tuwe vizuri na sisi tunapenda tufanye kazi pamoja vizuri. Ukimhoji msanii unaenda kubadilisha title, unatafuta title ya attention ili watu waingie kwenye link yako, haileti picha nzuri. Unakuwa kwangu binafsi unanivunja moyo kwamba siku nyingine nikiona interview naweza kukukimbia, sema jamaa ataenda kusema alikataa si nini, jamaa amesema hakuna mtu anaweza kafanya si nini, kumbe labda alishauri kitu, wewe ukapata hiyo story ukatengeneza mazingira fulani Mtu mwingine anaweza akachukia title tu akiona. Kwa mfano mimi nilivyojua jana juzi hapa issue ya GODZILLA, watu wengine wakatengeneza title tofauti. Nikawapigia sema kasa mbona mnatengeneza title na kwa ndani na maongezi. Kwa hiyo kila mtu ana akili yake, anafanya anachotaka. Kama kuna watu wanatafuta attention kwa mama msiba ni wao, na pia sisi tumeongea kawaida, tunashauriana jamii, tupendane tu, tupendane, tupunguze chuki. Unaweza kapeleka pia kwenye media, mtu mwingine akachukulia, jamaa kwa nini anakosoa watu? Huwa mimi naepuka hiyo vitu, kukwaza watu, sawa? Kwa sababu hamna mtu aliyekamilika duniani, sisi wote ni tunapita. Kwa hiyo kukosoa sisi tuna makosa, kila mtu ana mapungufu yake. Ndio huwa maana sipendi kuingilia akili ya mtu anawaza nini. Ya ndio hayo tu.
Asante sana.
Nashukuru.